Sons and
Daughters of Alkebulan.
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 Wake up. Sons.
Moja kwa moja marais watakutafuta wao kwanza, watasema huyu mtu gani?
Daughters of Alkebulan.
Wajua wao hawawezi kukupiga vita kabla bado hawajakusikiliza, wasikie wewe una behave aje, unaelewa aje gisi mtatumika pamoja. Kwa juu marais wako na uoga moja tu, huyu anatokea ana mpango wa kunitoa kwenye kiti changu. Ndio uoga marais wote wanao, ikiwa wa Afrika, ikiwa wa Ulaya, wote hiyo uoga wanao.
Naam, asante sana kwa mawazo yako, tena mawazo yalikuwa kuwa mazuri. Nataka niwakaribishe tena, kuna wengine wapya ambao naona wameendelea kujiunga katika conference hii. Hichi ni kipindi cha Alkebulan Liberation Movement na msimamizi wa kipindi ni mimi mwenyewe, msimamizi mwenyewe mkuu wa harakati hizi za Alkebulan Liberation Movement. Kwa jina ninaitwa Hashim Kumalo, na ningeliomba atakayependa kuchukua sauti na kuchukua platform na kuongea na yeye ajitambulishe pia ili tupate kufahamiana. Mada ni vipi twaweza tukafanya mabadiliko katika 2024, mwaka huu wa mwaka 2024 upate kuwa mwaka wa mafanikio na Alkebulan Liberation Movement ideology ipate kusonga mbele, na hapa ni kwa ajili ya kupeana mawazo. Nashukuru sana mdau ambaye amezungumza, na ikiwa kuna mwingine ambaye ana point ambaye anataka kuongeza au kusuggest chochote kile, tunamwomba na yeye tunamkaribisha yeyote yule. Karibuni,
Inspire. Great is the company of them and those. Alkebulan, you the one that chose. Divine protection for this black rose. Tread with great is the company of
karibuni. Naona kuna watu wazungumze.
Habari zenu wa Alkebulan.
Nzuri kabisa, tunashukuru.
Nzuri nzuri baba.
Karibu.
Ya, nawashukuruni sana kwa sababu mnatoa mawazo mazuri na mnaendelea kuwapa watu mawazo ambao wanaweza kufikiria zaidi. Na mimi ninashukuru sana sababu nimejiunga siku 2 zilizopita. Kwa hiyo ili tuweze kufanya Alkebulan yetu iwe nzuri, ni vizuri tuanzie kwa maserikali, sababu kuna maserikali ambayo yanafuatilia hao wazungu hawa. Hizi ndizo serikali ambazo tunaweza kushughulikia kwanza, zibadilishe misimamo, zibadilishe jinsi ya maono, na haya masharti walituachia hao wakoloni, kwanza tuyatoe kabisa kwenye nchi zetu. Tukishabadilisha hivyo basi mimi najua kama mambo yatakuwa mazuri, sababu kichwa kikiumwa mwili wote umeumwa, lakini kichwa kikiwa sawa mwili wote uko sawa. Sasa maserikali ndiyo na matatizo. Ndio ni nataka niunge kidogo. Asante.
Asante sana ndugu yetu ambayo umeweza kutufahamisha kuhusu serikali zetu. Ili jambo nafikiria jana tulikuwa tulilizungumza, mimi nikaonesha jambo limoja. Mnaziona hizi serikali zetu, kuna watu huwa wanafikiria kwamba kama tukileta kitu kama hiki kitakachoiunga Afrika mzima, labda kitakuja kuchokoza vyeo vya watu. Mathalan, rais ambaye alikuwa ameshaitengeneza nchi yake, ametengeneza uchumi, ametengeneza mambo vizuri, nchi yake inaenda vizuri. Sasa asikie kwamba kuna muungano wa Afrika, kesho kesho kutwa tutachagua rais atakayetawala Afrika mzima, bimaana atamtawala na yeye na atatawala mambo ya nchi yake. Sasa itakuwaje? Je, marais wetu wana hofu hiyo? Tukiangalia kwa kweli, kusemesha ukweli, sehemu ambayo tunafika leo, ndugu zangu mnisikilize vizuri, hiyo hofu mimi kama nikiwa rais wa nchi yote ile ya Afrika siwezi kuwa nayo kwa sababu zifuatazo. Kwenye Alkebulan Liberation Movement, ukiangalia katika constitution zetu au maoni yetu, fikira yetu, tunasema hivi: Alkebulan haikuja kumwondoa rais wa aina yoyote katika Afrika. Hapana, munisikilize vizuri. Alkebulan haikuja kumpiga vita rais yoyote yule au kupiga vita sheria za hiyo nchi. Hapana. Tuangalie mifano kwa wale waliotembea, tuangalie Ulaya, tuangalie Marekani. Je, unajua kwamba Marekani na zenyewe ni nchi nyingi? Na hizo nchi za Marekani zote zilivyojiunga, kila nchi ya Marekani inazo sheria za hiyo nchi na zinafanya kazi ndani ya hiyo nchi peke yake. Kisha kuna sheria zingine ni sheria za nchi mzima za Marekani yote. Unaona, gavana wa Texas mfano, gavana wa Texas huku kwetu ni sawasawa, tunaweza tukamwita kwamba ni rais labda wa Burundi mfano. Gavana wa Texas anaongoza mambo ya Texas, anawaongoza watu wa Texas, anawapangia sheria watu wa Texas na anakusanya uchumi wa Texas. Na gavana labda wa Dakota, na yeye pia anaongoza mambo ya Dakota, anaongoza uchumi wa Dakota, anaongoza kupitia mambo yote ya watu wa Dakota wanavyotaka wale watu wa Dakota. Lakini sasa rais ambaye ni rais wa Marekani yote, yeye anaongoza mambo ya kijumla jumla. Unaona, mambo ya kijumla jumla maana nini? Yeye anasimamia mambo ya jeshi lote la Marekani mzima, yeye anasimamia mambo yote ya elimu ya Marekani mzima, yeye anasimamia mambo yani maendeleo ya Marekani mzima. Kwa sababu ya muungano wao leo ni watu wako superpower, na Afrika itakuwa ni kama hivyo hivyo. Rais wa Burundi ataendelea kuwa rais wa Burundi, atachaguliwa na Warundi vile vile kama wanavyomchagua kila siku. Rais wa Rwanda atakuwa ni rais wa Wanyarwanda, ataendelea kuchaguliwa vile vile anavyochaguliwa. Sasa hawa marais zetu hawa, ndani yao, miongoni mwao ndio tutakuwa tunachagua, tunafanya propaganda, tunawaambia Waafrika wote, jamani, tumtafute sasa rais atakayeongoza mambo yetu Afrika mzima, atakayechunga mipaka ya Afrika mzima, atakayelinda uchumi wa Afrika mzima. Huyo rais akipatikana atakuwa ni mzazi wa Waafrika wote. Ni raha gani kuona Mwafrika ambaye yuko kwenye mateso leo hii anapata hapati hata ajira, na hata akipata ajira mshahara anaoupata ni mdogo sana kuliko mshahara wa nchi nyingine. Mfano, mimi niko Afrika ya Kusini, mimi hata nikifanya kazi ya security basi nina uwezo wa kupata mshahara mzuri ambao unaweza ukamshinda hata waziri wa nchi moja katika zingine nchi za Afrika. Lakini tutakapotia uchumi wetu pamoja, mshahara wa city security ambao naoupata mimi mfano hapa Afrika Kusini utalingana na mshahara wa city security anaopata mtu ambaye yuko Burundi, Rwanda, Tanzania. Mambo yatakuwa ni mamoja, uchumi wa nchi utakuwa ni umoja ambao utakuwa unaongozea watu wote. Mimi nafikiri ili suala la Alkebulan Liberation Movement watu walipende. Ni jambo linakuja kukomboa maisha ya watu, linakuja kuokoa, halikuja kuteketeza au kuharibu mambo ambayo marais wameshayafanya. Unaona, mimi nafikiri kwanza kufikia hapo, mnaonaje kuhusu haya maneno nimeyazungumza mimi mpaka sasa? Karibuni wadau.
Ya, tumesha kusikia na hayo ni maoni mazuri sana, lakini kitu nataka niongeze kidogo, ni vizuri tusiwafuate hao wazungu, sababu wakiona umewafuata hao wazungu wataingilia humo humo ili waweze kubomoa kile kitu ambacho tumeshajenga, sababu wanajua hiyo system. Ni vizuri tujenge system yetu kama Waafrika, halafu president kama wa Burundi au wa Tanzania atakuwa ni president wa Tanzania, lakini hao hao wa president waende kule mahali fulani kwenye nchi fulani, halafu wachague president mkubwa atakuwa anawaongoza wote, na kwa nchi fulani fulani watakuwa wanachukua parliament fulani, alafu iwe kama parliament ya Afrika na parliament ya Tanzania, parliament ya Burundi, itakuwa parliament kubwa kuzidi zingine parliament ambazo zina za manchi. Tukiendelea kwenye hizi nani hizi system za wazungu, tutakuwa kwenye nani, kwenye ukoloni tena wa upande wa pili. Sasa huo ukoloni wa upande wa pili ni vizuri tukatae.
Tuanze na sisteme yetu ya Kiafrika kwa maoni yetu ya Kiafrika, kwa jinsi wa Afrika wanaishi, sababu hawa wazungu wanachukua hii system sababu ndiyo jinsi wanavyoishi, lakini Waafrika hatupaswi kuishi kama wazungu, hiyo haiwezekani na sio nzuri. Asante sana.
Ndiyo, asante sana, nimepata ujumbe wako na nataka tu niongeze kitu kimoja. Kila mtu anaifahamu nchi ya Afrika Kusini. Labda umeshafika Afrika Kusini, labda haujafika Afrika Kusini, lakini nataka nikupe kwanza muono kidogo wa hii nchi. Hii nchi ya Afrika Kusini ni nchi moja, inaitwa Republic of South Africa. Kila raia wa Afrika Kusini ni mraia wa Afrika Kusini, lakini kuna kitu kimoja ambacho nakisoma katika hii nchi kiko tofauti na nchi zingine. Afrika Kusini zamani, wakati wa apartheid, ilikuwa sio nchi moja. Wazungu walikuwa waligawagawa hii nchi unavyoiona. Kulikuwa sehemu ya panaitwa Republic of Transkei. Hiyo Republic of Transkei ilikuwa na rais wao, ilikuwa na parliament yao, ilikuwa na kila kitu chao. Na kuna nchi nyingine ilikuwa inaitwa Republic of Ciskei, na Ciskei pia ilikuwa na mambo yao hivyo hivyo, walikuwa wanajitegemea. Haya, kulikuwepo pia na hii Republic of South Africa, lakini ilikuwa inatawala ngambo zake, ilikuwa haienei sehemu zote, na zingine nchi tofauti tofauti. Hasa kitu walichokifanya watu wa Afrika Kusini walifanyaje? Walivyoondoa apartheid, walivyopiga vita ubaguzi wa rangi, kitu walikifanya, walichukua hizi republic zote wakaziingiza ndani ya Republic of South Africa, zikawa ni kitu kimoja. Lakini unajua kwamba mpaka sasa ninavyoongea na wewe, kila mkoa wa Afrika ya Kusini una sheria yake, una katiba yake, una mambo yake. Yani kama utafikiri ni nchi, lakini nchi inaongozwa na rais mmoja. Mathalan, ukitoka hapa ukaenda, mfano hapa mimi naishi ni Western Cape, ni mkoa unaitwa Western Cape. Nikitoka hapa Western Cape nikaenda Eastern Cape, hata nikienda na gari yangu, nikifika kule Eastern Cape gari yangu ikawa imeisha kulipia bima, siwezi nikalipia kule kwenye nimeenda. Nchi ni moja, lakini sheria inaniambia nitalipia kule nilikotoka, kwa sababu ni uchumi wa wapi? Wa kule Western Cape. Kila uchumi unakuwa unajitegemea. Kwenye wanawekea pamoja ni sehemu moja kuangalia, je, uchumi wa Western Cape unalingana vipi na uchumi wa Eastern Cape unalingana vipi? Uchumi wa Pretoria, Johannesburg, Gauteng unalingana vipi? Uchumi wa KwaZulu Natal unalingana vipi? Kisha wanakamata ule uchumi ndio wanauweka sasa pamoja kwa ajili ya kutengeneza mambo ya nchi mzima. Unaona, haya ni mambo ya kutufungua macho sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika tumeng'ang'ania ng'ang'ania tu kainchi, mtu ana kainchi kake kadogo, kainchi kenyewe labda hakana hata uchumi umeanguka, sarafu yao imeanguka, lakini hafikiri kwamba je, nikijiunga na wenzangu tukafanya mambo yote kwa pamoja, je, hayawezi yakaleta maendeleo katika wananchi, tukatoa wananchi katika umaskini? Hiyo ndiyo fikra mimi niko na kuja nayo. Fikra sio fikra yetu sio kuwanyang'anya watu uchumi wao, bali fikra yetu ni je, twaweza tukaitia nguvu pamoja Kongo, uchumi wa Kongo, madini ya Kongo, madini ya Tanzania, madini ya Burundi, Rwanda na zingine nchi za tofauti, Afrika Kusini, Angola, Mozambiki, hizi nchi zote tunaangalia ni vipi tunaweza tukafanya sheria itakayoweza kuchunguza haya mambo kwa ajili ya Afrika mzima, sio kwa ajili ya kunyongea nchi moja. Hapana, kwa ajili ya Afrika mzima, tutoe nchi yetu katika umasikini. Afrika inaweza bila ya kumwangalia mzungu, lakini mzungu anajua sana Afrika ikijiunga atakuwa hana lolote tena Afrika, atakuwa ameumia. Sasa na sisi hatutaendelea kuumia eti kwa sababu tunampenda huyo mzungu aendelee kututawala. Hapana. Sasa hizi ni influence ambazo lazima tuzifundishe watu, watu wajue Afrika inaweza. Watu wasijichukulie kama Afrika ni nchi ya tatu, ulimwengu wa tatu. Hapana, sisi ndio ulimwengu wa kwanza. Wao walikuwa ni ulimwengu wa tatu, wakatubadilisha, wakatukandamiza, tukawa katika ulimwengu wa tatu. Mfano mwingine, Angalia, nchi ya Kongo ina madini ya kutengeneza simu, lakini nchi ya Kongo haina hata kiwanda hata kimoja cha kutengeneza simu, na hairuhusiwi kutengeneza simu. Hata kama pakitokea mzungu akasema mimi nina hela zangu naenda Kongo nikatengeneze kiwanda cha kutengeneza simu ili nichukue madini ya Kongo niyatengeneze simu, huyo mzungu watampiga vita, kwa sababu katika sheria zao hawaruhusu hicho kiwanda kiwe Kongo. Kama wanataka kukifanya hicho kiwanda akakifanyia Marekani, utachukua madini Kongo upeleke Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani watu watapata ajira. Hicho kiwanda ukikitia Kongo, Wakongomani watapata ajira. Hasa na wazungu hawataki Waafrika wapate ajira, wanataka Waafrika waendelee kuombaomba. Unapaona hapo? Sasa ni mengi ambayo tunayaona kwamba ni unyonge unafanyiwa Mwafrika, ndio sababu hata vita hazishi kwetu. Nafikiri kama kuna mwingine anataka kuongea, kuchangia na kuzungumza, pia anaweza akazungumza. Asanteni, karibuni. Naam, kama hapajawepo mtu ambaye ana neno la kuweza kuongezea kuchangia, naona kuna mwenye amefungua mic. Goodman, excellent. Excellency, naona kuna mwingine anaitwa Excellency amefungua mic. Karibu bwana Excellency.
Asante sana. Habari za huko?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu. Karibu katika familia ya Alkebulan Liberation Movement, sehemu ambapo tunaishi kwa kufikiria namna gani tuweze tukaikomboa Afrika yetu ikatoka katika matatizo, ikajiunga ikawa nchi moja, tukampata rais mmoja, tukapata parliament moja, tukapata jeshi moja, tukapata passport moja, tukapata identity moja. Asanteni, karibuni.
Asante sana. Ni huduma inafanyika kwa kupitia nchi moja au kupitia nchi mbalimbali?
Okay. Unasemaje kaka?
Kwa sababu mimi ni mgeni, sijui umeona nimeingia kwenye group bado sijamaliza siku 2.
Ndiyo, karibu kabisa, ujisikie huru. Hapa sisi wote ni wana Alkebulan na fikira yetu ni moja, namna gani twaweza tukaikomboa Afrika. Karibu kabisa, ujisikie huru, toe fikra. Kama una fikra yoyote tutakusikiliza, na tunaendelea kuhamasisha watu waendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu.
Asante sana. Hii niwe sawa pamoja na nafasi mnafika. Itakuwa vyema mkinitumia hata maandiko, labda niweze nikasoma kila kitu kuhusu Alkebulan.
Ndiyo, asante sana, karibu. Na kuna mwingine pia anataka kuzungumza? Tia mute kwenye audio yako. Tia mute kama uzungumzi, kuna kelele nyuma, sijui kama kuna watoto wanaongea hapo.
Niko fasi, kuna watoto wanapita wanatembea, lakini nawasikia.
Unaweza
Ila nikiongea na mtu nafunga mic ili isiwauze.
ya funga mic, utaendelea kutusikiliza tu, lakini wewe funga mic.
Ndio.
Mwenyekiti, naomba neno kidogo.
Karibu.
Huyu ndugu yangu kweli, kuna wengine hawajafanya hata utafiti, bali wanajiunga kusikia wamesikia Pan-Africanism. Ni sawa, lakini hata jina lenyewe kwenye wenyewe wamesoma, wamejihusisha kujua ukweli.
Ndiyo.
Afrika, hili neno Afrika liko imported, ni neno limepandikizwa. Afrika yenyewe wakati wa mbele ilikuwa ni Alkebulan.
Hiyo ni kweli.
Ndo nataka nieleweshe kidogo. Kuna nchi zenyewe zilikuwa zimetangulia kufanya maendeleo. Hapo tunaweza kuongelea kama Egypt ilikuwa inaitwa Kemet, tunaweza kuongelea Ethiopia. Hizi nchi zilikuwa ndefu ndefu sana. Kama Egypt, Kemet ilikuwa inafika ngambo za Uganda. Kuna wengine bado hawajajua. Kweli sasa kumjulisha ndio hivyo tena, tunapaswa lakini kuandika, ni kweli kuandika ili tusirudie kwenye kuelewesha kila mtu, lakini mwenye anajiunga anapewa draft, ile draft Afrika identity original yake, tuitafutie original identity yake hii Afrika wameshaitafua tena kwetu kwenye mithali ya naona hao watatu hao wawili wanaelewa Kirundi na wewe unaelewa Kirundi pia. Mu Kirundi bavuga ngo igiti camye nico giterwa amabuye. Kwa nini hawa wazungu wote macho yao yako kwenye Afrika, lakini wakifika kwenye vyombo vya habari wanasema Afrika ndio ya mwisho, na macho yao yote yako kwa Afrika. Wanasema Afrika haijaendelea na maendeleo yao yote yametoka ni kwa Afrika. Hadi kwa manipawa watu wanafanya kazi Ulaya ni wa Afrika. Na ukichunguza vizuri, masianti wa kwanza wenyewe walikuwa wameelekea kwenye sayansi, walikuwa wa Afrika. So Alkebulan sasa imefutwa kwenye vitabu vya historia. Tunataka tuirudishe kwenye historia ya kwake ilivyo original, ndo target, alafu ifike inaendelea. Ndio hivyo kwa mwenyekiti, neno basi.
Ndiyo, asante. Nafikiri ndugu yetu Excellency, labda umepata kidogo idea kulingana na yale ambayo tuko tunayazungumza.
Ndiyo mheshimiwa, niko hapa na ninasikia kila kitu, na pia ninaunga mkono ndugu yangu aliyetoa wazo juu ya kila mtu asiwe anaulizia ulizia tunafika wapi, bora paonekane kitu ambacho kama document imeandikwa, ili mtu atakipata muda usiku ama mida ya dhuhuri aweza kusoma kibinafsi.
Naam, kusemesha ukweli, document zipo, huwa tunaziposti mara kwa mara katika magrupu, isipokuwa tu ukitaka kupata full information ya mambo mengi kwenye tumefikia na mambo ambayo tumeshayafanya, unaweza ukaingia katika Facebook yetu, ukaingia katika YouTube yetu, ukaingia katika Instagram, utaziona habari za Alkebulan pale. Kuna mengi tumeshayafanya, kuna mengi tumeshayazungumza, kuna mengi tunayafikiria kuyafanya. Na target yetu ni ya huu mwaka wa 2024. Alkebulan imedhorota sana. Tumeianza muda mrefu. Hizi ni zaidi ya miaka 25. Mimi nilikuwa nakimbia nyuma ya hili jambo la Alkebulan Liberation Movement. Lakini mimi naweza kusema kwamba sikufeili, kwa sababu ikiwa leo hii nimefikia kuwa na conference, kufanya conference pamoja nanyi, inaonekana kwamba uwe kwanza ni ushindi, kwa sababu kesho kesho kutwa na nyie mtapeleka hizi habari sehemu zingine hadi Alkebulan itafikia kwenye malengo. Lakini jambo la muhimu sana, target, kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya mwaka huu? Kuna watu wamesema, wametoa mawazo mengi tofauti, na tunaendelea kupokea mawazo mengi tofauti. Ni jambo gani ambalo watu wa Alkebulan wanaweza wakafanya mwaka huu ukawa mwaka wenye kupendeza, ukawa mwaka ambao umezaa matunda kwa ajili ya kuifundisha Afrika ubora na umuhimu wa muungano wa Waafrika? Asanteni, karibuni.
Bwana Hashim,
Ndiyo.
naona watu kweli wanajiunga pamoja pamoja. Panga program vizuri ya mkutano, tufanyie publicity kwenye group zote, na ikiwezekana kama hiyo Alkebulan Burundi, tupatie uwezo wa kupata link, tuwaunge watu wenye tunajua. Yaani hapa unaona kila mtu wazo ni kama upepo. Wazo ni kama upepo, unasambaratika upepo, una reach area tofauti na zenyewe usikuwa unategemea.
na wengine wanakuja na idea na nguvu za mpya wanaunga kwenye wazo. Sasa mpange, unaona kama mkutano wa leo una watu wanne, watano, wanne, lakini tukishajipanga vizuri, tunasema tutafanya mkutano saa 3 za usiku.
Ndi mute.
Majira ya Afrika yanatofautiana masaa matatu manne kutokana na watu wengi kutoka kufika Afrika Kusini, masaa tuko kwenye utofauti wa masaa 4 yakiwa mengi. Sasa hapa tunaweza kumanage, lakini tumefanya kitu cha mpangilio. Watu wamepewa taarifa kwamba tutakutanana saa hii ya Bujumbura, ya Cape Town, ya Durban, ya Addis Ababa, ya wapi, tunawakutanisha. Ikibidi kwa utofauti wa lugha, hata sisi tunatumia Kiswahili ni kweli, lakini kuna baadhi ya wengine hata Kiswahili kinawa ndio hivyo tena. Tunasema basi kwa unaona Alkebulan ulivyoweka magrupu, umeweka kwa manchi tofauti, na ni kweli mimi nimeshuhudia ulivyounda hizi groups. Nilikuwa kwa groups kama 6 hivyo, ilikuwa Alkebulan Nigeria, Alkebulan South Africa, zilikuwa zimetofautiana vilivyo kwa ndani. Inaonekana umefanya juhudi nyingi na bidii, inapaswa na wewe upate wa kuunga mkono kwa ngambo zao kwenye area zenyewe walioko, huku wanafanya nguvu zao, wanaziunga kwa nguvu za ile muundo wa kwanza. Tunaendelea hivi. Sasa mimi nilichokuwa naongea, kama hii ni Alkebulan Burundi, inatubidi sisi tupate muda kama ni siku mbili tatu, inatubidi tujiandae, alafu tutangaze, tuwapatie link watu wajiunge. Saa maalum itakapoenea tulianzishe basi, waeleze hakujawa ubaya kama hivi ninavyowaongelesha. Kuna information nazo za kutokana na siasa. Siasa ya Burundi haitaenda mbali sana hili wazi. Siasa ya Burundi ya leo haitaenda mbali na hili wazo. Hii ni moja wapo ya advantage tunazo. Mwingine najua siasa ya Uganda kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni hatutaweza kumkosa yule mzee. Kwa yeye ni Pan-Africanist, hana matatizo ya kuelewa hili. Tunaweza kujaribu. Sasa tukishapata marais watatu wanne, wenyewe wanaweza kujiunga kwetu, wenyewe wanaweza tunaweza hata kufanya kitu sasa cha kushikika. Tunasema hapa wazo letu tunaanza kulizalisha matendo, wenyewe ametoka kwenye virtual, kwenye WhatsApp, kwenye social media, yameingia sasa live. Tunaweza kufanya mkutano sehemu fulani, kila mtu anajilipia zake, ikibidi ni Kampala, ikibidi ni Bujumbura, watu wanakusanyika. Tunasema tuna mkutano hapa, tumeshapata kibali cha serikali fulani, wanatuunga mkono. Hizi ni these are big ideas zinapaswa kuwa supported by government. Sasa hizi serikali tukisha target moja mbili tatu, tunajiunga kwake. Huyu sasa anatuwea nguvu za mpya za kutuanzisha sasa kutoka kwenye virtual ideas. Hizi ideas zinaingia live sasa, tunaanza kukutanisha watu, ideas zinatambaa, ikishatambaa ndio ile politics ya kuingiza kwenye mifumo tofauti za jinsi serikali itatuelewa na tutazielewesha, ndio hapo sasa tutakuwa tumeingia. Sasa sijui nimeenda mbali, lakini sijui mtanisaidiaje tupange appointment ya mkutano.
Naam, nashukuru sana kwa wazo lako, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kuhusu wazo lako. Kila siku huwa napanga namna ya kuweza kuwaandikia viongozi wakubwa wakubwa kama hao marais unaowataja, lakini swali huwa linarudi kila siku. Wataniuliza swali, je, Uganda, mfano nikimwandikia Mheshimiwa Yoweri Museveni, nikamwandikia nikasema kwamba tunatafuta namna ya kujiunga na Uganda na tunaiomba serikali ya Uganda ipate kusapoti fikra ya Pan-Africanism ambayo inakuja kupitia njia ya Alkebulan Liberation Movement. Rais wa Uganda akiniuliza swali akasema, je, ni nani kiongozi anayesimamia Uganda katika Alkebulan Liberation Movement? Hapo nitakwama. Na kuombeni kwanza jamani, mtie mute kwenye audio zenu.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Mtu mwenyewe amefungua mic afunge. Hapo unaongea kubwa. Mtu mwenyewe amefungua mic afunge.
Jamani, fungeni mic ili tupate kuelewana. Tutatoa muda watu wazungumze. Kuna mtu anasumbuka kufunga mic, anajikuta ametoka badala ya kufunga mic. Anajikuta ametoka ndani ya conversation. Kufunga mic ni kwenda pale kwenye mic, usiendi kwenye X. Ukibonyeza X unakuwa umetoka.
Oya Samuel mubonye.
Bonyeza hiyo mic tu.
Oya nta wundi.
Bonyeza mic yako tu, iko katikati. Unaona, bonyeza hapo utafuna kuwa mute. Ametoka. Ndio tatizo hilo. Ukimwambia mtu afunge mic huwa anajikuta amebonyeza X, na akibonyeza X anakuwa ametoka. Unaona, ni kutokutambua namna gani ya kuweza kufunga mic. Kwa hiyo tuendelee tu, labda wataendelea kuingia tena. Nilikuwa nazungumzia hilo suala. Sasa Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni akiniuliza swali ni nani kiongozi anayeongoza Alkebulan Uganda, hapo nitakwama. Ni nani? Una kamati Uganda ambayo inasimamia Alkebulan Liberation Movement tuipe support? Na hapo nitakwama. Kwa nini nakwama? Kwa sababu si kwamba eti viongozi hatuwapangi, hapana. Viongozi tunawapanga kuanzia mwaka 2022 hadi 2023. Mfano tu Burundi tulikuwa na watu, tulikuwa tulipanga watu ambao wanaiongoza Burundi, lakini hivi ninavyozungumza na ninyi hakuna hata mmoja ambaye huwa anaitika call tunapofanya conference. Ina maana watu washagadhoofika. Unanifuata vizuri? Kuna wengine hata kwenye magrupu washagatoka. Kwa hiyo hatujui tena kama bado ni viongozi wa Alkebulan Burundi au sio viongozi wa Alkebulan Burundi. Majuzi nikatoa fikra nikasema okay, tufanye uongozi wa Afrika ya Mashariki, uongozi wa mabara ya maziwa makuu. Tukamchagua kiongozi anayesimamia maziwa makuu. Huyo kiongozi yupo na mpaka sasa yupo katika Alkebulan, unaona? Lakini hivi tunapofanya conference tulikuwa tumezungumza naye, nilikuwa nimezungumza naye kabla ya kupiga hizi simu, nilikuwa natarajia kwamba na yeye atajiunga hapa kwa sababu anahusika, ni kiongozi, lakini simuoni hapa kwenye mic. Ina maana kuna watu ambao hawachukulii mambo serious. Unaona? Hilo linatuumiza sana. Unaona? Kama wewe umekubali, unaona mimi kivyangu kwanza, mimi tu nimeshajiuza nafsi yangu kuhusu Alkebulan Liberation Movement. Chochote kile kinachohitajika kuhusu Alkebulan Liberation Movement niko mstari wa mbele. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikidhoofika tu, amini usiamini, Alkebulan itakufa yote. Kwa sababu hatujawa na watu waliosimama kidete kwa ajili ya kufanya kazi ya Alkebulan. Unaona? Nipate matatizo niende hospitali au nife leo, nani atakayesema kwamba I'm taking over? Hata atakaye take over sidhani kama ataipush kama jinsi mimi ninavyoipush Alkebulan. Ni lile lile jambo ambalo nimelizungumza mwanzo ulivyosema kwamba kwa kweli mwanzilishi wa idea ni mtu muhimu sana, ni mtu alitakiwa kusimamiwa, ni mtu alitakiwa kulindwa. Unaona, watu wawe naye, kwa sababu mambo yakiniwea mazito, mfano kimaisha, nikasema ngoja nisimamishe kwanza Alkebulan, nikatafute kwanza maisha na kuipigania kwanza familia yangu. Ni nani Atakayekuwa nyuma yangu, ambaye nasema kama labda ni wa chini yangu, atakayeweza kusukuma ili gurudumu? Hakuna mpaka sasa. Sasa ikiwa sisi Alkebulan hatujajijenga tusimame vizuri, je, twaweza kweli kusimama mbele ya hao maraisi? Sina kama tutakuwa na mtihani uliokuwa mkubwa tukiingiza mguu wetu kwanza kuwatafuta maraisi na watu wenye heshima zao na watu wenye pesa zao ambao wanaweza wakawekeza katika Alkebulan, wakijua hizi habari kwamba bado mkilu tuvuga guchumbagira, wakijua hizi habari wataona kwamba ni upuuzi. Idea wataipenda, lakini wataona kwamba wale wanaokuja na idea hawajawa serious, hawajawa na uwezo wa kuisimamia idea yao. Hapo ndio kwenye mimi nimesimamia. Mnasemaje nyinyi wadau wenzangu? Nafunga maiki, fungua maiki utakapotaka kuzungumza.
Mimi nina imani kama unachokizungumza ni sahihi, mimi nakuunga mkono, lakini usiwe na wasiwasi. Hawa wametoka ama hawajiungi wasikusumbue. Hivi ni kama basi kwenye maisha yote, hii ni kama basi. Basi kuna wenyewe wanaanza nalo, wanateremkia njiani, kuna wengine wanapandia njiani hawamalizi safari, kuna wengine wamepandia njiani watalimaliza. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Asante sana hata kwa kunipa moyo, hilo nalishukuru sana. Lakini unaonaje ndugu yangu basi, kwa sababu naona kwamba kwa kweli wewe unao huyo moyo, unaonaje na wewe uchukue basi hata usukani fulani? Kama unachukua usukani, uchukue usukani hata wa nchi au wa mkoa au wa Afrika. Ukitaka uchukue hata usukani wa Marekani, awepo mtu mwingine ambaye anahamasisha upande mwingine, kwa sababu mimi ni kama utafikiri nayabeba yote, mizigo ni mizito, itaniangusha. Unisaidie ndugu yangu.
Unachokizungumza ni ukweli, huyu mzigo haubebeki mzee. Ni mrefu sana. Mimi naweza kuchukua East African Community, usiwe na wasiwasi.
Wengine mko wapi? Mbona kimya?
Wengine naona hawapo, lakini usikatike moyo. Nakwambia kitu chochote, hata mimea inaanzia kwenye kapunje kadogo, halafu linaishia kuwa shamba lizima.
Kweli. Basi naona kwamba mazungumzo yamebaki na watu wawili, na ikiwa itakuwa ni ya watu wawili haina haja ya kuendelea conference. Tunaweza tukaifunga kwa leo kwa sasa, alafu mimi na wewe huenda tukaendelea kwenye inbox.
Ndio hivyo, ndio hivyo.